Biashara yako unamwambia.
Umekosa.
Sasa mbona umwambie?
Umekosa.
Mimi yule mimi muuzaji tu hapa na kama
Sungu.
Sasa yeye utamwachia yeye maana chakula utamwachia yeye anajua biashara afanye.
Usitukane. Usitukane. Mwanamichezo mwenzangu kutokea huku kiwanja cha Kalimchungwa kwa Mkongo Chamazi. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, najikunguta upupu. Aga na huyo bwana ni referee Daniel Samuel Kimaya.
Hiyo ni filimbi ya faulo.
Ndio.
Hiyo nimepiga filimbi ya faulo, yani kama unavyoona ni
Nipe vitu baba.
Ni faulo, mpira unawekwa hapa kuelekea goli pinzani.
Pale simama hapo kama moja unadunda dunda, kuna moja unadunda dunda ile. Hiyo
Hii kwamba inapotokea faulo lazima kuna hatua upige. Kwa unavyopiga zile hatua, unavyopiga kama hatua 10, ukishafika katika ule mguu wa 10, kwa lazima uchore mstari wa wachezaji kukaa ya kuonyesha ndo sehemu ambako wanatakiwa kukaa.
Ndio. Kuna ile ya kumaliza sasa, mimi ndio imeniacha hoi sana bwana Daniel. Ile ya kumaliza ile. Ile umeipata wapi na ina maana gani? Yaani refa unamaliza mpira, kwanza unatoka hapa kwanza unakimbia mpaka pale. Alafu ukifika hapa
pale kwanza nilipiga filimbi moja. Nilipopiga filimbi wachezaji wenyewe wakanajua ba faulu, lakini baadhi ya wachezaji wakanajua refa anamaliza mpira, na ndio maana nikakimbia kule nikapiga filimbi ya pili.
Sasa ndo unamaliza. Kakae pale, piga filimbi moja, alafu kuja mpaka hapa unakuja kumalizia hapa na ile style. Imeisha hiyo.
Hiyo imeisha hiyo.
Bwana, shukrani sana bwana.
Nashukuru.
Na kila la heri.
Kazi njema.
Bana mtazamaji, nimeanguka mpaka Chamazi kwa Mkongo bwana, huko ambapo uwanja unaitwa Kalimchungwa ambapo inafanyika Chandimu. Sisi watu wa Vyaboli tunasema Chandimu, ambao mpira wa makaratasi ambao wachezaji wengi sasa hivi wanaocheza ligi kuu soka Tanzania bara, bila shaka ukiwauliza wanaufahamu vizuri kabisa bwana. Nimekuja kuzungumza na referee wa mpira ambaye anachezesha katika kiwanja hichi cha Kalimchungwa. Ni refa fulani ambaye ana ubunifu, anapenda kazi yake. Nimevutiwa naye sana hasa nilikomuona katika uwanja huu akichezesha mpira huu wa Chandimu cha makaratasi. Nimekuja kuzungumza naye ili niweze kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na yeye binafsi. Mambo vipi mtaalamu?
Fresh tu, kwema.
Kama kawa?
Kama kawa, pole na majukumu.
Mungu ni mwema bwana. Mimi nataka nifahamu kwa majina wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Daniel Samuel Kimaya.
Daniel Samuel Kimaya. Bwana Kimaya, wewe ni referee unachezesha Chandimu. Hii ni ligi inaitwa ligi ya nini? Inahusu nini?
Hii ni ligi ya inaitwa Side Cup. Zawadi hapa, mshindi wa kwanza anapata mbuzi wawili, mshindi wa pili anazawadiwa mbuzi mmoja na seti ya jezi.
Seti ya jezi. Watu wanakiwasha. Timu ngapi mpaka sasa hivi zipo hapa?
Timu zilikuwa 16 na huu ni mzunguko wa pili.
Mzunguko wa pili. Kwa maana yake leo tunaona timu moja imekula nyoya.
Timu moja imekula nyoya.
Ndio.
Baada ya kupoteza mpambano wa kwanza, kwa na leo wamehofia wapinzani wao.
Ndio. Tuzungumzie kwa namna ambayo wewe unatumia kuchezesha. Urefari ulianza lini na kwa nini unachezesha kwa mbwembwe, kwa mikogo sana hivi?
Unajua hii ni kazi. Au sio bwana? Kwa hiyo katika kazi kila kazi lazima uwe na vionjo na viubunifu.
Ndio.
Au sio bwana? Ili mradi kazi yako iwe nzuri. Mimi nadhani napata kazi sehemu nyingi nyingi kutokana na ubunifu wangu.
Ndio.
Na ndio maana napata mialiko sehemu kadhaa kadhaa.
Ndio.
Ubunifu huu kila bila shaka mara ya kwanza unakaa una tafakari, mimi nataka nichezeshe namna hii. Ulifikiria nini kuchezesha namna ambavyo unafanya hivi?
Hii nitoka taaluma yangu na nimesomea na ninaipenda, au sio bwana? Kwa sasa mapenzi yanakuwa yanazidi, kwa hata mwenyewe nikiwa uwanjani najikuta kama mwenyewe mchezaji, japokuwa nazingatia sheria za mpira 17, au sio bwana? Lakini yani kuna vitu sasa ambavyo navifanya japokuwa havipo katika sheria zile 17 za mpira, lakini ni kuwafurahisha tu mashabiki na kunogesha mchezo wenyewe.
Ndio, nimeona mashabiki wengi hasa ukizingatia michezo kama hii ya Chandimu, wauni wanafuatilia zaidi. Maanake usikotenda haki bila shaka kukimbizwa na kupigwa ni vitu vya kawaida. Lakini wewe kwa nini wanaonekana wanakufurahia zaidi na hujawahi kukosea kwamba wauni wakakukimbiza?
Kukosea kupo, ila linajulikana ili kosa la kibinadamu. Lakini sasa kuna makosa mengine ambayo hata marefari wakubwa huko wanafanya, afu tunaona kwenye tunasikiza kwenye Sports Arena daily kunakuwa na malalamiko, na hata ukiangalia tumefuzu sisi timu yetu ya taifa ya AFCON, lakini kwa upande wa marefari bado tupo nyuma sana. Wachezaji unaona wanajitahidi kama hivyo, tumepata timu ya Taifa Stars imefuzu kwenda AFCON, lakini hatuna mwamuzi hata mmoja ambaye amebahatika kwenda kuchezesha AFCON, na sio mwamuzi tu, hata line 1 au line 2, hata kamisa kubahatika kwenda huko. Kwa hiyo mimi napambania niwe mfano yao wengine.
Kwa hiyo malengo yako ni kuja kuchezesha katika level za juu au kimataifa au katika michuano kama hii ya AFCON.
Ya. Na hilo ndo yani, kama Mungu atajalia anipe tu uzima na uhai, basi naamini kila kitu kimepangwa, nitafika huko kote.
Ndio, taaluma yako watu wangependa kufahamu. Umesema umesomea.
Ya.
Umesomea mpaka level gani kwa maana?
Hii yani kwa taaluma yangu, kwa taaluma zetu sisi waamuzi, yani zinakuwa kama unavyoona mtu anaenda darasani, unaweza ukafeli ukarudi tena ukaja kurudia mpaka unapofaulu ndo unapanda renki. Au sio bwana? Sasa naona watu wanasoma wanapanda renki, lakini bado wanakuwa hawaitendei haki kazi.
Ndio.
Kwa hiyo da nashindwa.
Wewe umepanda mpaka lenki mpaka lenki gani?
Mimi nimesoma hadi C. C, ndo renki yangu hiyo nilifikia.
Ndio.
Bahati nzuri mambo tu yalikuwa na changamoto nyingi sana kipindi nipo shuleni.
Ndio, lenki C yani ni unachezesha labda daraja gani kwa maana?
Ligi daraja la 3 la 4. Hizo ndo renki yangu yani.
Ndio.
Yani ligi daraja la 3 la 4 ndo renki za daraja C.
Ndio.
Ukija kwenye D ndo unaenda kuchezesha ligi championship, ligi daraja la kwanza.
Sasa mbona ni refari mzuri sana. Una mpango labda wa kuanza kujiongeza sasa kwa maana kuchezesha hiyo labda championship kwa maana usomee sasa ili uweze kupanda rank?
Naamini kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Mwanzo nilikwambia nilishasoma, lakini kulitokea matatizo tu yale ya corona yale, na mtu ambaye yeye ndo alikuwa sponsor wangu alionipeleka pale kwenda kusomea, naye alihamishwa pale, kwa hiyo nika sina mtu wa kuniendeleza.
Ndio. Mimi nataka nifahamu, wakati tunakuja bwana tunaambiwa huku kwa Mkongo si wapi hapo mbele mbele kuna Sure Boy anakaa huku, Salum Abubakar Sure Boy Babu Kaju.
Kiungo Bamia.
Kiungo?
Kiungo Bamia.
Unamkubali sana.
Sana, hana baya.
Wewe timu gani?
Mimi. Mimi mwamuzi ana timu. Mwamuzi ana timu.
Ana timu. Mimi nataka nifahamu hapa Sure Boy anakaa wapi hapa maeneo haya karibu karibu.
Ni Babu Kaju. Babu Kaju yani kama unavyoona ni viwanja vyote vyake. Yani anaamka tu na kuchukua viatu kuja kufanya mazoezi. Yuko mbali. Nyumba yake ipo hapo katikati hapo.
Hapo katikati kwenye ule mnazi ule.
Kwenye mnazi ule.
Mjengo wake upoje? Tupe siri kwanza.
Yeye ana tofautisha nyumba na mjengo. Yeye Sure Boy ana mjengo, ana nyumba. Nyumba unajua unakuta ni kitanda tu cha futi 5 tu kwa 6 na enga lile basi, lakini bwana yule ule mjengo maana una sebule la masela, la sebule la familia, kwamba hata mgeni akija anajua kabisa huyu atalala pale. Ndio maana ya nyumba.
Wewe unaifahamu vizuri nyumba yake?
Nakwambia mwenyewe yani nikiendaga tuna sebule yetu wenyewe tunakaa tunaangalia mpira.
Kwa hiyo kuna sebule mbili.
Tunakaa tunaangalia mbili yani ya familia na sebule ya marafiki.
Marafiki kwa ajili ya kwenda kuangalia pale mpira.
Kwenda kupoteza poteza muda.
Na waitaga kumbe kuangalia game pale.
Ya.
Game kama zipi kwa maana ya timu yake au hata timu nyingine?
Mara nyingine kama hizi mechi za timu ya taifa mara nyingi kutoka naye kashacheza sana, unakuwa kama kipindi hichi apate nafasi. Kwa hiyo waga tunakuwa naye. Tunakuwa naye pale tunacheki mechi nini hivyo tu.
Ni mtu wa namna gani Salum Abubakar Sure Boy anapokuwa hapa mtaani?
Bwana nikiongea mimi nitaone kama na mapenzi mengi. Hemu muite hata mtu mmoja hapa uwanjani.
Wewe mzungumzie tu, hamna shida.
Au sio? Yaani ni mtu mmoja ambaye mtu fresh sana yani. Yani anaishi na watu, yani ana baya. Yani anajua kuishi na watu, anaishi na watu wote wa kila Kila rika, wazee unaweza ukamkuta pale maana anacheza draft na wazee.
Anaishi na watu wote yani.
Ukifika muda wa mazoezi anatoka, tunakuja tuna join na sisi ambayo level size ya kati tunafanya naye mazoezi, nafika muda naye sisi tunaachana, anaenda kujoin na familia yake.
Ndio. Viwanja ni hivi hivi ambavyo mnatumia kutrain naye ama kuna viwanja vingine huko?
Viwanja hapa vipo vingi tu shehe. Hapa viwanja vipo vingi hapa.
Kikubwa ambacho yeye anafanya mazoezi sana.
Anafanya mazoezi ni hichi hapa hichi.
Okay. Na anakuwa anaendesha mazoezi yeye au kuna watu ambao wanakuwa wanaendesha mazoezi?
Hapa kuna mwalimu kabisa yupo. Kwa hata yeye mwenyewe Sure Boy akija kutokana na mkuta mwalimu, kwa hiyo mwenyewe anakuwa chini ya mwalimu. Ndio maana kwamba anaishi na watu wote. Yani kutokana na yeye maarufu lakini hajivunie umaarufu wake. Kwamba akija hata kama akimkuta mwalimu inabidi amsikize mwalimu, afu then programu nyingine inaendelea.
Ndio. Ongea pale na watu wanaokutizama, labda mtu anataka kusaidie kufika mbali katika taaluma yako, katika karia yako ya urefari. Kitu gani ambacho unaweza kuwaambia pale wadau, mashabiki ambao watavutiwa na wewe labda kwa kazi yako au kwa burudani ambayo unawapatia?
Kwa mimi ninachosema ni kama ni imani tu, kama kuna mtu ana imani basi anipe imani, anikopeshe imani. Mimi nitamlipa wema.
Akopesha imani wewe utamlipa wema.
Yani nitamlipa wema kwamba kama yeye atajitolea kusema bwana udogo ana kipaji nataka nimtoe hapa nimpeleke sehemu nyingine, mimi nipo tayari.
Bana, majina nani vile?
Daniel Samuel Kimaya.
Daniel Samuel Kimaya. Wakati mimi namaliza huku kufunga, mimi nataka unanifanyia vile vikogo ambavyo kama umeshaita mtu au ndo unafanya nini, unaweka faulo sasa pale. Mimi nitakuwa na ripoti nafunga, lakini wewe utakuwa unafanya hivyo kwa vitendo ili watu waweze kuona kitu gani ambacho ulikuwa unafanya pale wakati unamaliza mpira. Sawa sawa bwana. Filimbi si ipo hiyo.
Sawa shehe. Sawa shehe.
Mimi nitakuwa nafunga, wewe utaendelea na mambo yako. Sawa bwana.
Sawa kidogo tu lakini shehe nitakupa kionjo kimoja tu shehe, kimoja.
Bwana wewe utakuwa unaendelea na mimi naendelea bwana. Bwana kutokea huku kwa Mkongo, kiwanja kinaitwa kwa Mchungwani. Bwana mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu kutokea huku kiwanja cha Kalimchungwa kwa Mkongo Chamazi. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, najikunguta upupu. Aga, na huyo bwana ni referee Daniel Samuel Kimaya.
Hiyo ni faulu. Nimepiga filimbi ya faulu hiyo. Hiyo ni filimbi ya faulu hiyo.
Ndio.
Hiyo nimepiga filimbi ya faulu, yani kama unavyoona ni action.
Ya Paulo. Nipe vitu baba.
Ni faulo, mpira unawekwa hapa kuelekea goli pinzani, goli la juu.
Ndio pale simama hapo, kama moja unadunda dunda, kuna moja unadunda dunda ile. Hiyo.
Hii kwamba inapotokea faulo lazima kuna hatua upige. Kwa unavyopiga zile hatua, unavyopiga kama hatua 10, ukishafika katika ule mguu wa 10, kwa lazima uchore mstari wa wachezaji kukaa ya kuonyesha ndo sehemu ambako anatakiwa kukaa.
Ndio. Kuna ile ya kumaliza sasa, mimi ndio imeniacha hoi sana bwana Daniel. Ile ya kumaliza ile. Ile umepata wapi na ina maana gani? Yaani refa unamaliza mpira, kwanza unatoka hapa kwanza unakimbia mpaka pale. Alafu ukifika hapa
Pale kwanza nilipiga filimbi moja. Nilipopiga filimbi wachezaji wenyewe wakanajua ba faulu, lakini baadhi ya wachezaji wakanajua refa anamaliza mpira, na ndio maana nikakimbia kule nikapiga filimbi ya pili na kuleta vionjo.
sasa ndo unamaliza. Kakae pale, piga filimbi moja, alafu kuja mpaka hapa unakuja kumalizia hapa na ile style. Imeisha hiyo.
Hiyo imeisha hiyo.
Bwana shukrani sana bwana.
Nashukuru.
Na kila la heri.
Kazi njema.